Awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. And if you are joining this live, my number is on my screen here. So in case you want to talk with the Lucky Mum, feel free and be aware that there is a scammer using my name and photos and is scamming many people. Nimekawia sana kuingia mshene, but nimekuwa very busy, but I want to try nione kama nitakuwa naingia usiku, God willing. If I get time, I'll be coming. So guys, this is our eye opener show where we share Gulf facts. I give our all domestic workers in the whole world a chance. I give them a platform to share their experience from the ground. Meanwhile, I'm also selling my rice and sugar. So tuendelee. Kama uko hapa, if you are new, you'll be listening. You might be having a challenge, but this is not the platform, this is not the space for sharing your problem. You can just share experience, but if you have a problem, you have to come to my inbox and then you tell me more about your problem. So watu wamekuwa wakiniuliza like, "Mom, kwani ulienda wapi? Msheneni aje? Sija kuona live." Niko hapa leo. I'm here. Na nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family. Guys, I'm so so happy because tumeshirikiana sana. Kuna cases tumefanya last week. Nilikuwa nasikia kama ni mzito kidogo, but I'm happy that everything is okay. Our girls, our sisters wamesaidika, wengine wamerudishwa kwa ofisi, wengine wanatoka kesho. Like, nasikia vizuri sana, and this is what makes me keep on going with what I'm doing. So guys, you can just tap the screen, share the video, let people know that we are here. Mshene imefika. Na in case unataka kununua mchele, ninauza mchele TZ rice, inaitwa mchele safi. Mchele safi grade 1. Kama unataka unaniambia like, "Mama, unataka hiyo mchele, pelekea mama yangu, pelekea watoto wangu." At least that is the only way pia I can give back to my fans. Unaniambia like, "Mama, nifanyie shopping, kama kuna mchele nichukulie, pia nichukulie hiyo sukari, pelekea mama yangu na watoto." Nitakufikishia free of charge. For delivery nayo, the moment unanunua kwangu, I make sure I've delivered. And I just want to thank those people wenye wamekuwa wakini promote sana. Mubarikiwe. Tuko mwaka wa pili. I think this is our second year tangu nianze hii biashara because I started 2023. Hey, it was 2023 August. Na saizi tuko 2025. It's almost 2 years. Wow. So guys, kama nataka watu wa tap the screen, tukifika 2K likes watu wanapanda hapa juu, tunakula mshene kidogo, mnatuambia nini inaendelea. But meanwhile, kabla watu hawajakuja kwa guest, kuna vitu nataka kuongelelea kidogo. I was doing it on Facebook yesterday, but network yangu ilikuwa ina misbehave. Nataka kuongelelea hii mambo ya kuna watu wako nyumbani, mtu anasema like, "Mama, nitafutie mbinu ya kuenda Saudi Arabia, like, mama, nitafutie mbinu ya kuenda Oman." Mimi kusema kweli, watu wangu, I'm not an agent and I'm not planning to become one. Siwezi kuwa agent in my life. That one people should understand. Maybe kama mnaona mtu mwenye anasema yeye anapeana kazi na anajiita like mom, that is not me personally. I'm not an agent na sitawahi kuwa agent. So kuna mtu anasema like, "Mom, sasa mimi nataka kurudi Saudi Arabia, sikuwa na exit." Huwezi rudi kama hukupewa exit, tafuta country nyingine. Sheria imebadilika, things have changed. Ashidi anasema, "Hello dear girl. Hi, how are you?" So ikiwa ulitoka Saudi Arabia kitambo, iwe ulitoka lini na hukupewa exit, you can't go back. Na kuna watu wananiuliza like, "Mom, kwani hiyo exit inakaa aje? Ni karatasi ama iko kwa passport?" Exit unaweza pewa karatasi, bosi wako anaweza kuprintia karatasi ama anaweza kukutumia kwa simu yako. So long as ina reflect kwa system. Ukifika pale airport, kama uko na na tiketi yako, wanaangalia system. Wakipeana details zako wataona kama uko na exit. Ikiwa hauna exit, utaambiwa utafute boss wako akupatie exit. Nili lovely, how are you? Karibu sana. So guys, tap the screen. I just want to share zile information zenye nimepata pia zinasaidia wengine. So hii exit na exit huwa ni boss tu anapeana, huwa ni boss peke yake. Boss ndio kusema when it comes to exit. Kuna mtu anaweza kuja kwa inbox yako aanze kukuambia oh, kuna watu wako hapa hivi, mtu anasema oh, like mom, unajua mimi hata sijashikiwa ikama, maybe unaiacha kwa comment section. Unaona mtu anakuja anakuambia unajua nitakusaidia kutafuta ikama. Ikama inatafutwa tu na boss peke yake. Mtu asiwahi kudanganya akwambie leta 5K nitakutafutia ikama, is a lie. Ikama inatafutwa na ule tajiri wako mwenye ali facilitate your transportation from your country to the host country. Ni boss tu anatafutia watu ikama. Mtu asikwambie ati nitakufanyia haraka nikupee ikama, is a lie. Na mtu atakwambia oh, nitakusaidia kupata exit. Exit ni boss anapeana. Na exit ndio upewe, you must be having an active ikama. I think pia nitaongelelea sana hiyo mambo watu waelewe vizuri. This girl Becky, hi mama, I love your advice. Thank you, you're welcome. Exit, ndio upewe exit, lazima ukuwe na ikama yenye iko active. Kuna watu saizi umemaliza contract na boss wako anakuambia unajua nini, ikama yako ija expire, you have 3 months to go. Alafu juu sasa unasikia boss anasema ikama ija expire, unasema tu 3 months bado iko. Unajua kuna watu wenye wametumia pesa zao vibaya. Dasha Motangi anasema hi mom, hi. Wametumia pesa zao vibaya, sasa mtu unapata hana hata saving, hana hata fare yenye inaweza mtoa Nairobi kufika nyumbani. Maybe kwa sababu pesa zake zimetumika, zile zenye amefanyia miaka 2, anaona afadhali kama huku Lebanon wako hivyo. Contract ni 2 years, by the way 24 months peke yake. So Saudi Arabia kama boss amekuambia uongeze 3 months, wacha nikuambie hiyo 3 months ikiisha, unahitaji kukuwa na active ikama. Na active ikama lazima urenew contract. Lazima urenew contract. Hakuna boss atakuchukulia ikama na uendelee kufanya kazi kwake. That is why nataka watu wakuwe werevu. The moment umemaliza contract, usikubali kuongeza hiyo miezi 3. Mimi nikuulize, STC Pay ina expire? STC Pay si ni app. Iki expire si una update? Unaona? So boss asikwambia ati oh, unajua nini, ngoja 3 months. Hiyo 3 months ikiisha, ukienda the fourth month, wewe ikama yako ime expire na utahitaji active ikama for you to get an exit. Meaning boss wako hataenda kukutafutia ikama mpya kama uta renew contract. Hiyo ndio mtego saizi wanaweka watu. Ule mtu mwenye ananunua ile uongo ya boss, ati wewe unajua nini, kaa miezi 3 ikama i-expire, utajiweka kwa shida. Saizi sheria imebadilika. Hata NEA, NEA ni National Employment Authority. Kama umemaliza miaka 2 hawashughulikii kesi yako. I've been doing cases na saizi nimejua kuwa kama umemaliza contract 2 years na kesi yako ikifika kwa NEA, hata familia yako ikifika pale watamwambia sisi hatuna uwezo kwa sababu tunasaidia wale watu wenye wako within the contract wanateseka within the 2 years. So wewe ukinunuliwa akili na bosi wako akwambie ngoja miezi 3 iishe alafu ukose ikama, ukikosa active ikama utapata exit, utakaa hapo. Na ndio naona watu wanakaa tu hivi, ndio nimeona watu wanalia kwa inbox yangu wengi wakisema oh, like mama aliniambia ningoje Ramadhan. Ramadhan ilisha kitambo, miezi 3 ikaisha, ikama yako ili expire, wamesha renew contract na wewe hujui. Ili update imekataa na sasa sijui shida ni gani, sijatoa pesa za last month. Waambie bosi wako akupeleke kwa bank wakuactivatie ikizindikana. Haki nimekutafuta haki, hiyo ni Diana anasema. Namba yangu iko kwa screen ni 0727846930. That is why nimesema pia na mimi nijaribu kukuwa active because scammer mwenye anatumia picha zangu na majina zangu ako very active na mimi mwenyewe I'm not active. That is why unaona watu wanakoniwa sana sana. So Ukitaka kuongea na mimi unanitafuta WhatsApp. Namba yangu ndio nimepeana hapo 0727846930, iko hapo kwa screen. Ukitaka kuongea na mimi make sure unaongea na mimi WhatsApp, na WhatsApp yangu haina picha. Watu wajue hivyo, watu wakae wakijua kuwa like mom WhatsApp yake haina picha. So usiskamiwe alafu una screenshotia unaniambia si unaona huyu ameweka picha yako, si huyu ni wewe umeweka picha yako. Ukikuja WhatsApp yangu haina picha. That one nitakuwa nawaambia now and again. Huwa WhatsApp yangu haina picha, na mimi nikiongea na wewe kwa WhatsApp, aidha unipigie tuongee ama mi natumia voice note. Huwa si chat. I don't chat because I'm dealing with many people na lazima niongee voice note to save time, because unapata watu simu yangu hata nikimaliza hii show unapata messages zimeshajaa. So huwa natumia voice. So ukiona mtu anakuchatisha Facebook, that is not me. Me, I don't chat. Facebook ukinitafuta nakupea namba yangu 0727846930. Hata uniambie hi, nakupea tu namba, unakuja WhatsApp na huwa na WhatsApp ndio center of communication. So mtu usiseme oh, nilichat, nimekuwa nikichat na wewe Facebook mwezi mzima. I don't chat on Facebook. That one also people should understand. You mean number ni yako but sio wewe, ama juu ni kusave inakuja na picha? You mean number ni yako but sio wewe, ama juu nilikusave inakuja na picha? Mimi WhatsApp yangu haina picha. Namba yangu ni 0727846930. Namba sio yangu. Mtu ameweka namba yenye inaisha na 26. Hiyo sio yangu. Na ameweka picha zangu. So kama una chat na mtu WhatsApp ambaye unaona picha, mimi ukinitafuta WhatsApp yangu iko blank. Sijawahi weka picha kwa WhatsApp. So sitaanza tena kuweka picha ndio tuanze sasa kupishana na scammer. Mimi watu wakae wakijua kuwa WhatsApp yangu haina picha. Hivyo ndio itakuwa rahisi. Na pia nataka kuambia wale watu wenye wako na familia nzuri, kuna watu wamebahatika. Remember to pray for others, wale wenye wanapitia. Watu wanakapitia nyuma ya tent, lakini tuombeane mema. Then kuna kesi zingine nimeona watu wa kwa inbox yangu wanasema like, mama, mimi hii kelele sitaweza, nataka kurudi nyumbani. I don't handle such cases. Ati kelele. Kelele huwa si handle. Kuna time nilipewa namba yako about my sister aliyekufa 18 mpaka tumelipia cargo. Oh, sorry sana Diana. Nikikutaka mimi nitakuvoice call ndio nijue ni wewe. Unanipigia, hata ukinipigia nitapokea. Na sasa mlilipia cargo kwani sister yako alikuwa ni Kemboi ama alikuwa kwa contract? Ilikuwaje mkalipia cargo mama? Yeah, sorry for that. Kuna watu nataka kuambia wale watu wa kupigiwa kelele. Gulf sio mahali pa kwenda kupembelezwa. Hakuna mtu anaenda kukupea sweet. Watu wazoe kelele. Tunaambiwa kuna mortuary bill saa hii inaelekea 800K. Sasa Diana, yani sister yako alikuwa Kemboi ama aliyekufia kwa contract? Hiyo ndio nataka kujua. Mama Kefani San Debra niokolee one eight please, nibaie mtoi dawa, Mungu atakubariki. Ningekuwa nayo ningekusaidia. Kwa saa hii sina. Yeah. So sijui hiyo nini yako, sijui kama si utachukua namba yangu hapo Diana uongee na mimi. Alikuwa ni Kemboi. Na sasa mnapatia nani pesa? Nimewahi solve case ya Kemboi, ule msichana anaitwa Winnie mwenye alirushwa kutoka kwa ghorofa. They didn't pay even a coin. Na Kemboi wao wanashughulikiwa na marafiki zao wale wenye wako pale nje wako na chama. Na unajua kuna watu wengine huwa wanahijack hizi matanga katikati. Maybe watu wanakujanga wakora, wanascam hata familia, kwa sababu familia unapata wajui wanafaa kuanzia wapi. So maybe Diana ukikuja kwa inbox yangu maybe utanielezea nielewe. Juu kuna watu wengine wanaweza kuambia mkuje mlipie hiyo cargo na upate hata hawako concerned na mwili, hawajui hata mochari. Unaona?
But we need to understand vizuri. So sijaelewa mlikuwa mnalipa nani pesa? Hapo ndio sijaelewa. Na kama kuna mtu anataka kuongea, by the way, tuko almost kuanza show, unaweza panda, unaweza tuma request upande kwa West. Kuna invoice ya 13,800 riyals tulipewa na nani? Na nani? By the way, kama mtu wenu amekufia Saudi Arabia, there is a procedure you need to follow. So siwezi jua mlifuatilizia wapi na wapi. So nilikuwa naambia mambo story ya contract na exit. Nitumie request kindly. Request unatuma hapo alafu na ku add up na ku add up. Watu watume tu request hapo alafu nitawa add. Na pia you can share the video guys, let people come here, we learn together. So story ya ikama na contract hizo ni vitu mbili tofauti. Contract in 24 months. Mambo hiyo sukari unauza aje 50 kg? Starboy Brayo, namba yangu ni 0727846930. I'm just trying to protect my customers and my fans. In case unataka sukari, unataka mchele, kuja tu kwa inbox yangu WhatsApp. Hiyo ndio namba yangu iko hapo kwa screen. I'm trying to protect my fans. Kuna watu wenye wamekuja hapa, sio kila mtu amekuja hapa anafuata advice. Kuna wengine ni scammers tu. Kama ule scammer mwenye anajiita Lucky Mum akosangi kwa shows zangu. So akikuja akiona nimemention hata price ya kitu, anateka advantage kuibia watu. In case unataka wewe kuja kwa inbox yangu WhatsApp. Nimepeana namba yangu hapo, alafu tutaongea biashara. Thank you. Eunice Kwamboka.
Yes,
Hey, mambo.
poa sana.
Hey, umepotea.
Aki niko.
Maisha inakupeleka aje?
Ah, inanipeleka poa tu.
Hujaamua kurudi nyumbani?
Aye, hizi pesa vyenye wameanza kutuongezea zitatupeleka mbio.
Dai, wewe umeongezewa ngapi kwani?
500.
Ati umeongezewa 500.
Eh,
So unapewa 1500.
eh.
Ah, hebu watu wa tap screen. Hiyo inakaa mshene imewekwa chumvi. Hapa nasema niko na namba yako but sidhani kama inafanya cause kuna time nilikutext but sijaipata reply. Hii namba yangu ukitaka ni text unipate, save ukianza na +254 727 846 930. Msafari huyo anaitwa Milka. Nisalimie mami. Mambo Milka. Mimi ndio nakujua vizuri sana lakini hiyo Msafari unajiita, sijui ni Msafari ama ni Msafare, lakini ni Milka nakuona. Nimekusalimia. Sasa Eunice, hebu tuache kuacha nikulete hapa kwa TV kubwa utudanganye.
Yes.
Mi unajua napenda watu wa kutudanganya danganya. Hebu
Hapana, ni ukweli Debra.
kwani wewe peke yako umeongezwa mshahara mpaka 1500?
Ah, unajua mimi,
Okay, Star boy, thank you. Eh.
unajua niliwaambia mi nataka kwenda, wakaniambia mbona unaenda, si uendelee kazi. Akaniambia, nikamwambia utaniongeza ngapi? Akaniambia nitakuongeza 500. Ah, mi nikaona wacha tu nitulie, Ramadhani ikaisha, wacha mwezi wa kwanza ishe hiyo, sasa nimeanza contract mpya. Nika
Mwingine anasema Saudi ama kwani mimi naishi na wanyama. Hapo ni wapi umeongezwa mshahara?
ni Saudi.
Unasikia mwingine yeye anaishi na wanyama. Nimekwambia hiyo ni mshahara yako imewekwa kachumvi.
Sasa
Mhm.
vyenye aliniambia hivyo nikaona mwezi wa kwanza wacha nione vyenye wananipea pesa. Ah, nikaona ni ukweli. Mi sasa ni unajua nachangamka kasi vibaya sana.
Unaweza beba hata Waititu na Waiguru kwa mgongo.
Eh, bora wananipea vizuri. Mimi kama wananipea kidogo siwezi wasikiliza.
Eunice.
So far umepewa ngapi hiyo 500 ya juu?
Hmm?
It is Isla anasema ati mama, nilikutext juzi ukaniambia uko safari. Nilikuwa nasafiri by the way. Hamjaniona nini? Hamjaniona kwa mtandao sana sana. I was traveling. Lakini nimeshafika kwangu sasa, sina shida. Ukitaka kuongea na mimi unaweza ongea sasa. So Eunice, kwa hivyo umepewa hiyo pesa tayari, miezi ngapi umepewa?
Miezi 2.
Wewe ni songo. So utaongeza mpaka lini na lini sasa?
Hey, mi naenda Kenya 2027 ndio nafika nyumbani.
So kwa hivyo umeongeza miaka 2.
Eh,
Wewe tunakutakia mema.
asante.
Diana,
Yes.
hebu tuelezee hapa.
Okay,
Eunice, asante kwa hiyo mchana yako ya one bob. Eh, unafanya watu wapande pressure wewe. Diana, tuambie mambo.
poa.
Yeah.
So my sister ni venye nimesema alikufa date 18 February. So tukafollow nini procedure, tukaenda foreign affairs. Kwenda kufika foreign affairs tukaambiwa diaspora ndo wanadili na hiyo cases za huko Saudi. So tukaenda huko tukafika diaspora tukaambiwa msichana wenyu alikuwa Kemboi. Kwa hivyo venye alikuwa Kemboi tukapeana kwanza hizo nini venye walituambia twende kwa chifu wapi na wapi. So wakasema juu msichana wenyu alikuwa Kemboi tunataka pesa. Walikuwa wanataka 500 500,000. So tukakuja tukachangisha mpaka Eric Omondi akakuja akatusaidia. So hiyo time tuka yeah?
Watu wa tap, naambia watu wa tap screen at least wanaweza learn kutoka kwa hii kesi.
Yeah, so tukakuja saa venye nilienda tukapeleka hizo fomu wakatuambia turudi tutafute pesa. Tukakuja sisi hatukuwa na chochote but tukatafuta Eric Omondi akatusaidia kuchanga. So wakarudi tena wakapiga kwa ofisi wakasema so far familia mmepata ngapi? Tukawaambia tumepata 300. Hiyo time tulikuwa na 300. Wakatuambia tupeleke. So sasa ikawa watu wakawa wagumu, wakasema what if tupeleke hii pesa na ijajaa pesa yenye wanataka, alafu mwili ikose kukuja, tupoteze pesa tena tupoteze mwili. But yao wakasema sasa hata kuna mama huko by the way anaitwa Emma akanipigianga siku ingine akasema, Diana, wakati mwili mtapoteza mwili juu umekataa kuleta pesa, usiai kuja kunilalamikia. Nimekwambia ulete pesa tuone cha kufanya, mwili ikuje, umekataa kuleta pesa. So mi nikaamkanga tukiwa na huyo Eric Omondi tukaenda kwa ofisi tukapeana hiyo 300. By the way ilikuwa date 14 mwezi wa 4 hiyo pesa tukipeana. Sasa wakatuambia itafanya nini, wataongezea pesa ingine juu nini ilikuwa inataka hiyo ni ya kuleta hiyo ya cargo ilikuwa inataka 13,800 rial. Ya sijui kimultiply inakuja kama 470 something hapo ukicalculate. So si tukapeana 300 au wakatuambia wataongeza and then mwili ikuje. Alafu hii mwili iko kwa mochari ya private. Of which hiyo time tukipeana pesa walikuwa wanasema iko 300, but kwa diaspora walikuwa wanatuambia hawajaambiwako kitu ya mochari bill iko, hao wako wanajua. So after walipeana hizo pesa wakaambiwa mochari bill iko, of which hao waliandika barua ya waiver. OC peane waiver. OC ikakataa, haiwezi peana waiver, haiwezi punguza pesa. Na hiyo time sasa wanasema pesa imeongezeka to 600. Sahii hata ni wiki imeisha, imeendelea hata inaelekea 800. So OC imekatalia mwili, ikarudisha barua ikasema hao hawapeani waiver, tupeane pesa zingine. So diaspora wakasema wanatafuta pesa mpaka wa leo, saa tuko tu kwa giza. Yeah. Hata mwili yenyewe hatujaionyeshwa mpaka saa hii, hata hatujaionyeshwa our sister kama amekufa. Tunaambiwanga tu tutaonyeshwa dakika ya mwisho, ndio tunashangaa alizikwa hako.
Na mwenye aliwapea information alikuwa nani? Aliwaambia kumekuwa aje? Yaani alikufa aje? Yaani mlipata aje information?
So information tulipata from friends, marafiki wa sister yangu. So sister yangu alikufa on date 18, but si tulipata taarifa date 19.
Mm. Mm.
But inaonekana watu walipata taarifa ni kwenye alikuwa ameoleka wakiwa wa kwanza. Juu sasa the moment sister yangu alikufa, ilibidi warudi kwa nyumba waangalie kwa nyumba.
Mm.
Yeye alikuwa Kemboi amejikalisha kwa nyumba, amerentisha nyumba huko. So ikabidi waende kwa nyumba waangalie venye watapata, kama watapata namba.
Mm.
Wakapata kitabu imeandikwa manamba. Namba ya kwanza ilikuwa mtu wa pikipiki, mtu mwenye huwa anambebea mtoto kutoka huko, sijui mtoto wake anakaa kwenye alikuwa ameoleka, anasomeanga huko nini special school.
Mm.
Huyu mtoto wake asikiangi na aongeangi, so yeye anasoma huko.
Mm.
So mtoto akifunga huwa anaambia mtu wa pikipiki, nichukulie mtoto peleka kwa gari za ushago, ndio anakuja huku tena. Mtoto akienda anaambia mtu wa pikipiki, enda mahali fulani nichukulie mtoto. So hiyo namba ilikuwa pale ikiwa ya kwanza. So marafiki walipiga namba, wakapigia huyo jamaa wakamwambia so and so amekufa. So huyo jamaa alikuwa neighbor hapo penye sister yangu alikuwa ameoleka, akaruka huko akaenda kusema huyu msichana amekufa, na sasa hao hawakutuambia. So the brother ya bwana akapigia shosho yangu kesho yenyewe date 19, akamwambia yeye akumwambia nani Eliza amekufa, alimwambia Eliza mmeongea na yeye lini mwisho? Shosho yangu akamwambia tuliongea juu Eliza alikuwa ameongea na shosho yangu date 15, date 16 on Sunday. Akamwambia tu tuliongea. Alafu akamwambia na recently mmeongea? Shosho yangu akamwambia hapana. Akauliza na sister yake wameongea lini? Shosho yangu akamwambia chukua namba umpigie wewe umuulize. So huyo kijana akinipigia mimi aliniuliza tu, Diana umeongea na Eliza lini mwisho? Nikamwambia Eliza tumeongea juu hiyo siku yenye Eliza alikufia, Eliza alikuwa amechanganga kwa group ya family 3000
Mm.
3000. So venye alituma hiyo 3000 hiyo siku ndiyo alikufa. So sisi tulikuwa tunajua tu Eliza ako. Mimi nikamwambia Eliza ako tu. Akaniambia na unajua next of kin wa Eliza? Nikamwambia hiyo swali ni swali ngumu, labda umuulize wewe mwenyewe, si huwa mnaongea, wewe mtafute. Akaniambia nimetafuta Eliza simpate. Akaniuliza na namba yake ya Saudi ni gani? Uko nayo? Nikamwambia hapana, sina hiyo namba yake ya Saudi. We mtafute tu atapatikana.
Mm.
Aya, sasa mi nikaachana na yeye. So mi kukuja kukaa kwa nyumba kidogo ndo naambiwa na sister ya mamangu. So tena au marafiki walirudi wakapigia sister ya mamangu akamwambia Eliza hayuko. So mamangu akanipigia akaniambia unajua hatuko wote. Nikamuuliza aje. Haya, akakata simu, hakutaka kuniambia. Tena akakaa kidogo, tena akanipigia akaniambia unajua Ivy ametuacha. So huyo huwa tunamuita Ivy nyumbani. Nikamwambia hapana, siwezi amini. So nikaingia FB nikasema guy, wenye mko Saudi mniangalilie, check on this my sister, mwangalieni juu taarifa yenye napata si mzuri. Hey, watu wakaniambia kwani ni dadako? Hebu enda kwa peji ya Senje huyo mdaku wa Gulf. So nini, mi kuenda kwa hiyo peji ya Senje napata Senje anasambaza story, sambazeni huyu msichana ajulikane kwao, amekufa. We sasa mi nikajua tu we sasa hapo, na hivyo ndio tulisema tu sasa amekufa, ndio tukaanza procedure sasa, mpaka tukafika tumepeana hizo pesa na hatuoni dalili yoyote ya mwili.
Kwa hivyo sasa hata hakuna mtu na huyo mwenye anapeana ati ako kwa private hospital, mwenye kuwapea hiyo information si basi ndiye anafaa kuwaelekeza.
So yeye tukimwambia aende hata atuangalilie mwili, anasemanga aruhusiwi kuona mwili, but yeye alifanya tu process zote mpaka death notification nini, kila kitu ako nayo, papers zote ako nazo, lakini mwili tu hatujaionyeshwa hadi.
Na what if ni uongo?
So hata hiyo story tulienda tukauliza diaspora, nini inaonyesha dada yetu amekufa? Wakasema kama wamepewa na embassy nini notification, death notification, hiyo obvious mtu amekufa. Hakuna venye wanaweza toa death notification kama mtu hajakufa.
Kwa hivyo wao walipewa.
Alafu kitu ingine hiyo time si sasa huyu Brian mwenye alikuwa huko juu nyumba ilifaa ilipwe rent na Walitoanga mizigo zake wakaweka kwa nini, mizigo zimenifikia juzi, wakaweka kwa meli, mizigo zikanifikia, simu, kila kitu yake huko, manguo ya
Kumaanisha kweli alikufa. Ni vile
ya hata ukipata like simu yake alikuwa na simu mbili. Alikuwa na simu mbili, kuna simu yenye iko na password hiyo atu sasa iko tu hivyo, na kuna simu yenye haikuwa na password. So nikafuatilia tu bado na conversation. Sasa nilikuwa nataka kujua huyu Brian. Brian ndio mostly huwa anatupea nini taarifa, na tena yeye ndio ako kwa ground. Alisema yeye ni beshte yake, so nikafuatilianga, nikataka kujua huyu Brian alikuwa nani. Nikapata tu Brian like sasa tunaona Makemboi kutembea inakuanga ngumu. So huyo Brian ndo alikuwa anatuma ni tuleteeko ndizi, tuleteeko mboga. Haya, huyo Brian alikuwa anachukua pesa za huko anawabadilishia, anawawekea kwa M-Pesa. So nikawaangalia last kulikuwa aje, nikasikia huyo Eliza akiambia Brian naumwa, sijui I think venye alipelekwa OC, akamwambia niende kwa nyumba unichukulie dawa fulani. Huyu Brian naye anamuonyesha niko na machungwa hapa, niko tu na chungwa moja hapa. Sasa yangu anamwambia hapana, mi sitaki machungwa, nakwambia nataka dawa, mi naumia, kifua inaniuma. Juu anasema kifua ndo ilimuua.
Na sasa kama walisha mwenye sasa hiyo bill ilikuwa inaenda ilikuwa ni ya nini hiyo bill kama sio ya hospitali basi yenye mumepewa?
Wanasema ya mochari bill.
Sasa inaendelea kuongezeka.
Ya inaongezekanga daily na 230 rial.
Ah, sasa ndio nashindwa kama mlilipa zile, mbona mwili ikutolewa ipeanwe?
Sasa wakati hizo pesa zimefika huko, wakawaambia mwili haiwezi toka. Watu wa Gako by the way walikuwa wanaenda kufikiria sasa watoe mwili wasafirishe, wakaambiwa mnachukua mwili aje na mjapeana pesa.
Na tayari walipokea hizo zingine zenye mlipeana 300.
Ya walipokea mpaka diaspora waliongezea, ndio ikajaa hiyo 13,800 rial.
Hiyo kesi iko complicated by the way.
Ya sasa unaona watu wenye walichanga pesa mpaka watu wako hey, hii ni scam. Watu wameanza sasa like hapana, ama huyu mtu alizikwa kitambo.
Mimi kitu ninajua ama maybe uongee na huyo Brian kama mnaongea na yeye. Kemboi ni Kemboi wao wako na chama. Ni makemboi wenzake wanawachangianga. Kuna ile kesi ya Winnie tulifanya ule alirushwa kutoka kwa ghorofa. Makemboi wenzake ndio walimchangia, walikuwa wamekufa wasichana wawili. Familia ikutoa hata one bob. Walikuwa wameambiwa kuna mtu alikuja skama akaambia familia sijui wanafaa kutoa sijui 1 million, lakini hawakutoa hata one bob kwa sababu wako na shirika, ni kama wako na organization yao, yani wako na chama fulani, wao wanalipa mara moja, wana clear bills unless kama sister yako hakuwa kwa hiyo hiyo chama.
Sasa like my sister yangu pesa ilichangwa huko na marafiki zake ilikuwa 52 700 and something hapo thousand. Hizo ndo nilitumiwa. Yeah.
Sasa si wao hao ndio wangekudirect au wasichana wa Makemboi ndio huwa mtu akikufa kama Kemboi ni Makemboi wenzake, hata tunaonanga wanafanyanga candle lighting. Hiyo ya sister yako inakaa inanikalia tricky kwa sababu ni kama ako kivyake, ni kama mnang'ang'ana kuagiza na hamna mtu mwenye anawaelekeza. Kwa sababu hiyo ni kitu yenye Kemboi wote huwa wanashughulika, wanawafanyia mpaka candle lighting, wao ndio wanachukua mwili kutoka mochari wanapeana inarudi nyumbani. Lakini sasa hii ya sister yako inanishangaza kidogo, nasikia kama iko na uongo fulani
Si ndio tunashangaa inaenda aje juu. Ukiambia hata hao watu tuko kwa group Makembu, unaambia mtu si mtu, hata watu wajitokeza wanasema hawana ID, waenda waona hata mwili venye iko mtu anasema tu nitaenda, alafu baadaye ananyamaza tu.
kidogo tu. Kuna mtu anasema like mom, sasa Waiguru wangu ananichukia sana akiona Waititu akiniongelesha. Na mbona unakubali Waititu wakuongelesha? Wewe ulienda kuongeleshwa na Waititu ama ulienda kufanya kazi? Si unalenga uachana kuongea na Waititu ukiona hiyo ndio inakuletea shida. Lakini Diana, naona kama kuna ujanja fulani hapo, na ni kama hao watu wako na plani ya kuwaosha zaidi. Ikiwa hakuna mtu anaenda kuona hiyo mwili, nani anajibiwangwa na hospitali akisema bili imeenda juu? Huyo mwenye anaendanga kujibiwa na hospitali, mbona hawezi kuonyesha mwili? Mwenye anaendanga mpaka kwa hospitali.
Wajui
Ndio wa exchange na daktari, ama hata aende na ka audio na simu aweke tu kwa mfuko arekodi wakimwambia.
Wajai tu
Mbona mi naona ni adapt.
kwenda Kwenda OC kuna time watu walinini akatupeleka tu tukiwa kwa imo video, but walifika tu hapo reception tu, hawakuenda further.
Naona kama kuna kaujanja fulani. Sasa wacha nikwambie Dana, kwa sababu Eric alikuja akawasaidia kuchanga.
Mm-hmm.
Unajua Eric ako na wafuasi wengi sana na sauti yake inasikikanga. Unaweza enda back kwa Eric umwambie tu ile mwili tulichangia pesa haionekani. Unajua hiyo ni kitu yenye iko kwa limelight.
Tunafuatilia mpaka hata huyo Eric juzi nimemwambia si tulienda kupeana pesa mpaka wale tunangoja mwili haijakuja. So akapiga huko diaspora simu akauliza kunaenda aje, hebu tuambieni, mnatuletea mwili juu mlisema tupeane 300 mnaleta mwili iko wapi? Wakasema tunatafuta pesa ya mochari bill, hiyo ndio iko pending.
Watu wa diaspora ndio wanatafuta.
Walituambia wao ndo wanatafuta hiyo pesa. Ofuchi saini ya wiki imeisha, wakisema tu wanatafuta kweli diaspora kama ni nini yenyewe inakosa aje pesa.
Sasa si ndio nakwambia sasa, huyu ni Mkenya, familia imejaribu penye imeweza kuchanga, kwa sababu Eric alikuwa attached kwa hiyo kesi. I think itaisha mkiamua tena kupush. Ni yeye tu, lakini si ati mnanyamaza. Ni lazima tu mseme tu hii information ilikuwa hivi na hivi na hivi, pesa imechangwa hivi na hivi. Na unajua hao watu wa embassy, kitu nimegundua ni kuwa embassy yenye iko Saudi Arabia, Kenyan embassy in Saudi Arabia, wakiona tu wameanikwa sana, kuna kitu inatrendishwa, ndio wana act.
Yeah.
Sasa mkisema ati mlituma pesa alafu ukaenda ukanyamaza, saa zingine inaweza kuwa haitawashtua kwa sababu haiko kwa limelight.
Oh.
Ninaonanga siku hizi wanang'ang'ania zile kesi zenye ziko kwa limelight. Mtu akiona hii kitu inatuharibia kazi, wana act nayo. Unaona?
Yeah.
Mimi kitu yenye naweza kukuambia pia, mimi naweza kukusaidia kupush kidogo tu. Nikimaliza tu show unaweza kuja WhatsApp yangu unitumie picha alafu nielezee, si umeshanielezea mmeshapeana pesa and then tena zinaendelea kuongezeka na tayari. Pia mimi nitajaribu tu kupush kwa side yangu, unaona? Kila kitu ni kushirikiana.
Sawa.
Naweza jaribu pia kupush on my side. Huwezi jua destiny helper ni mgani. By the way, mimi naonanga hizi cases zikishapushiwa pushiwa, unaona sasa watu wanaanza kuchangamka.
By the way.
Hivyo mimi the only way naweza kusaidia tu ni hapo tu peke yake, naweza kukusaidia kupushia, like niseme tu hata kama sisi familia yetu sio kubwa sana, lakini familia yetu ni kubwa. I can share. Ni share tu like hii familia wamechanga pesa zenye ziko hivi na hivi na hivi, na bado huyo msichana hajulikani penye yako, pesa imepokelewa, wale wenye walipokea pesa ndio tunataka kujua hiyo pesa ilienda aje. Now that mwili ionekani, vitu zake zimeshafika nyumbani na mwili ionekani, na familia wanashindwa kunaendaje.
Ndio.
Unaona, mimi that is the hiyo ndio nitajaribu tu.
Utakuwa
That is the part mi naweza jaribu because mi sina uwezo wengine, lakini mdomo tu Mungu alinibariki, naweza peana tu hiyo information, maybe tutafute destiny helper.
sawa. Asante sana mama. Hivyo tu yani nataka tu push at least tuone tu kama atafika. Juu hata kama tumeng'ang'ana kuanzia mwezi wa pili.
Yeah, tutashirikiana, utanipatia information alafu mimi nitajaribu penye naweza.
Sawa.
Okay,
Asante.
karibu. So tuko hapa tunaendelea, lakini pia Dana, unaweza nikubalia tu niongee kidogo kuhusu hii kesi. Wale watu wenye wana watch, by the way, unaona sasa mtu kama Kemboi akipatwa na shida ni familia, gharama inaenda kwa familia, expenses zinaenda kwa familia. By the way, ukiona maisha imekuwa ngumu, afadhali tu urudi nyumbani mapema because sasa hatuwezi sema, huwezi jua ya kesho, lakini unaona kama hii familia sasa wako kwa giza, they have spent a lot kushinda hata zenye walipata kutoka kwa huyu msichana. It is painful.
By the way, ukiona kama maisha imekuwa ngumu, better urudi tu nyumbani. Hiyo ndio naweza kuambia tu. Sawa sawa, Diana, tuko pamoja. Utanitafuta WhatsApp.
Sawa.
Gaidi wa Gulf,
Niko mama,
mambo?
Mi niko poa, nashukuru Mungu.
Eh, karibu sana. Kuna mwingine
Mi nimekumiss.
niko hapa, nimerudi. Nilikuwa nimesafiri kidogo, lakini nimerudi sasa.
Oh, mi nilikuwa napita pita, nilikuwa nataka kulala, nikasema nikaona uko live, nikasema mpaka nikufuatilie kunaenda aje, ground inaenda aje.
Watu waliniambia si ujaribu kuingia live usiku. Lakini mimi nachokanga haraka, lakini leo nimejaribu tu, itakuwa najitia nguvu.
Saturday watu pia huchoka. Unajua Saturday, Friday na Saturday hao watu tunazururanga nao. Sasa usingizi hata ilikuwa inataka kunichukua nikipitia pitia TikTok nikaona uko live. Hata mi naonanga tu heri mchana.
Heri mchana, si ndio? Saa zile niko
Heri mchana, usiku sahii watu wamechoka, mnataka kulala kuamkia watoto kuenda shule nini. Sasa mtu analala mapema.
Ni kweli, ni kweli, lakini pia tutakuwa kuna wengine wanasema mchana tupatangi nafasi, tunakatiwa nini Atu, unaona watu wengine wanasema na sisi mchana hatupatikani, wengine wifi hawapewi mchana, but nitakuwa na balance, nitajaribu kubalance.
Oh, wifi. Eh,
Si, inafaa kupenda hii kazi by the way, ni vile tu sinanga time.
balance.
Mkiniona sijakuja live ni kesho
Balance. Aki tumekumisi, tumekumisi sana, tumekumisi sana, lakini umerudi.
na kuna watu kadhaa. Nimerudi, by the way. Na pia nataka kuambia watu tunauza mchele na sukari, na pia ukitaka kufanyiwa shopping unaweza niambia like mom, nifanyie shopping, nifikishie watoto wangu, I will do it.
Mi,
Na pia kama umekwama uko pale kwa ofisi unaambiwa ujikatie ticket, nitakukatia free of charge. Hiyo nayo hakuna kitu na kucharge. Yaani najaribu kurudisha mkono kwa my fans. Sisi kama watu wa Oman wa kupata time mchana ni ngori. Oman lazima mkamue mbuzi na mkate nyasi. Na watu wa Oman tuwaombee tu, lakini kazi ni kazi. Penda kazi, penda kazi. Mama Ivana anasema like mama umenipotelea sana, hope uko fine, niko mzima.
mi na,
Nashukuru sana.
mi, mi nashukuru Mungu napambana, deki ifike watu wa 2025 tuondokee watu wa 2026.
Wewe hautaongeza, si unajua Eunice mwenye ako hapo juu yeye ameshaongeza. Vile aliambiwa naongezwa mshahara, wewe ukiambiwa unaongezwa mshahara utaongeza?
Eh, mimi mtu hawezi kuwa mtu hawezi kuwa sijui anavyosemanga aje, mtu hawezi badilika. Sasa ikifika wakati wa kuenda niambie siwezi, hapana watu awache tu, mbele ni kuzuri.
Mbele ni kuzuri. Anyway, mbele ni kuzuri, lakini pia sasa unaona Eunice yeye anataka kutuconvince.
Mm.
Eunice ameongeza 500 na akasema yeye haendi mahali, ameongeza miaka 2, ni pesa. But pia mwili yetu inafaa kupumzika.
Mi kama mwili imechoka, alafu hao watu juu, mimi nikaapa, wacha nikaapa na Mkenya mwenzangu alirudi bila ofisi.
Mwili yetu pia inafaa kupumzika.
Sana ni sister mwenye anafanyia ni madamu yake na wangu ni watu moja, lakini sana nakapitia we ameniambia we usijaribu sana kapitia, yani nini tu, yani unaona tu kama uko kwa contract mara ya kwanza na umerudi mara ya pili, unaona ni different.
Wanamfanya aje? Mm.
Mm. Sasa mi wanaambianga tu mtu hata heri urudi tu tena fresh.
Ni kitu gani yenye wamemfanyia mpaka amekuwa discouraged? Basi watu mtap watu tap screen at least
Ni ile tu ni ile tu mambo ya ni ile tu mambo ya watoto, alafu sasa unajua watoto wanafatanga mama yao venye ana nini. Sasa baba akisema kitu ndio watashtuka, lakini saa hii tena unajua baba sasa hawezi kuongea venye alikuwa anaongea mwanzo. Sasa anasema ati anaweza toroka, mi namwambia huko nje kutoroka hapana, jikaze tu, ikikataa we mwambie tu basi akurudishe nyumbani, lakini anasema wa alirudi, lakini mara venye alikuwa kwa contract alikuwa sawa, lakini this round
Mm.
this round hapana. Sasa mi akanipeanga tu courageous, we ukienda Mi siwezi kuadvise ati urudi bila ofisi. Hata hao watu wakuambia aje wakupee zawadi gani, wanafichanga makucha ndani. Ukisharudi wanatoa. Alafu hao watu huwa wanaongea wote.
Na kuna
Hao watu wanaongeanga familia mzima chenye wanafanya.
Unajua si wanatupimanga, mtu anasema tu kakirudi, yaani vile mnaweza sengenya mtu kakirudi katatii, kakirudi katatii, kakirudi katatii, unaona?
Eh, eh. Alafu unajua sasa wataki tena huwa wataki mimi nikae na yeye.
So
Unajua yeye ni mwenzangu hawatakingi ndio tuone, lakini wanataka mimi nikae na hiyo kabila hiyo rangi ingine. Lakini wakiona tu tuko na yeye, unaona huyu wangu anashauti, ananiita, anakuita kama anagombana. Lakini hiyo siku yenye unajua mimi niko kwa beti mama, siku yenye hajakuja weupe wakuja hana maneno na mimi. Lakini huyu akikuja tu ako na kisirani. Mm.
kuna mwingine aliniambia watoto wakimpiga mama yao anawaambia hivyo ndio wanachangamka, it shows they are active. Kwa hivyo hata wakimpiga wakimponda ponda tu watoto wako active.
Eh, yeah.
Mama yao anawaambia sasa unakasirika na watoto wangu wako active. Sasa sijui ni meto, sijui ni chuma ameletewa watoto wanacheza nayo wakuwe active. By the way, hao wamama saa zingine wanasinya. Mtoto anakuja anampiga anamwagia maji anamwambia sasa unakasirika na watoto wako active. Sasa sijui watu wana
Eh, wanakuambia hivyo. Sasa hao watu kama mtu sasa, mtu anaweza kukutesa sasa, mara ya mwisho mwisho anakuonyesha sura ya furaha. Hey, ile makucha ameficha, enda enda urudi. Sasa hata atakufanyia utasema we nini yenye niliniambia nirudi. Sasa mimi nimekimya tu mama, chenye anafaa nasema mi naenda tu, chenye anasema mi naenda tu, najua namaliza safari yangu. Hmm. Hiyo mambo ya kusema mtu anakudanganya ongezea ongezea, haya hapana. Heri tu uende na hiyo kidogo yake yenye ulisave. Hiyo mingi itafanya uumie.
Mi ndio ninaambia watu hivi. By the way, kuna cases nimefanya kama ule msichana mwenye amerudi nyumbani leo alikuwa anaitwa Jacqueline.
Mm,
Unajua alikuwa ameuzwa kwa nyumba ingine na bosi wake akamuuza pesa mingi sana kwa huyo bosi wa pili.
mm,
Ule bosi alitaka tu akae miaka mingi juu alikuwa amemnunua. Na huyo boss wake kitu alikuwa nayo alikuwa ni unajua kuna wale Waarabu maskini kabisa.
mm,
Huyo Mwarabu hakuwa na ako na watoto 10 na wako na nyumba yenye iko na room sijui room mbili penye baba analala na ule analala na wale watoto wote wadogo wadogo.
mm,
Sasa anamuweka juu anamlipa wakati anapenda, anaweza kaa hata miezi 5 ndio akuje kumlipa. Sasa alafu pia amechukua simu yake, hawezi ongea na familia yake. Sasa vile alimaliza contract miaka 2 na akasema hata mrelease, si amekaa extra 5 months extra. Wakati familia yake ilienda NEA, unajua nilifanya hiyo kesi nikaambia familia yake nikawaelekeza waende NEA. NEA ni National Employment Authority.
mm.
Wakati walifika pale walimwambia hivi, hiyo kesi hatutashughulikia kwa sababu msichana amepitisha contract. Tungemsaidia kama angekuwa within 2 years.
Eh,
Na ndio nataka kutumia hizi cases kufundisha wale watu wengine kuwa unaweza bosi akiamua ati anakukwamilia kabisa kabisa, hakuna kitu utafanya kwa sababu ile miaka hakuna serikali itakusaidia.
yeah, yeah.
Yaani nataka watu waanze
Hata anaweza kataa kukulipa, anaweza kataa kukulipa. Ha,
ndio si huyo msichana hakuwa amelipwa, huyo msichana hakuwa amelipwa, huyo msichana hakuwa amelipwa.
mm,
But ndio naambia watu wakuwe very keen. Bosi akikwambia ati oh, yani usikubali akuconvince ati umalizie 3 months ya ikama, aki hautasaidika. Serikali pia wamechoka, hata diaspora wanakuambia huyo msichana amemaliza 2 years na kuongeza ni yeye alipenda.
Hutasaidika.
Mtu hawezi jua kama ni bosi wako alikulazimisha. So ni vizuri mtu uanze kutoa kucha zako pia ukishamaliza miaka 2, utoe tu kucha zako useme mimi mbaya mbaya, mimi naenda.
Yeah. Mimi unajua hapa kwangu lakini mimi sina mtoto, lakini alikuwa maanzanga ati tunaenda ati mtu anakupea sasa ati watoto wengine uchunge. Mimi nilimwambia mimi sitaki kwenda, mimi sina mtoto wa kwenda kuchunga huko. Mimi mkienda, mimi napenda hata Kenya kukaa kwa nyumba, so mimi sina mtoto wa kwenda kuzurura zurura na watu. Eh, by the way wananiachanga tu kwa nyumba, hata leo wametoka, so unaona niko kwa nyumba.
Saa ingine ni unajisimamia ni vizuri. Niliwaambia mimi hakuna vitu ya kunipelekanga ati kuoshea watu mavyombo nini. Mimi sina mtoto mwenye alafu akikuja hapa hakuna mwenye ananisaidia, ni mimi tu peke yangu. So wacha tu ning'ang'ane kwa nyumba yangu nikijua ni kazi yangu, lakini si kwa watu wengine. Hiyo naye nilimwambia tu akakasirika. Sasa ndio madharau ikaanzianga hapo, lakini niliongea ukweli. Na hata nikamwambia contract inasema ni moja, nyumba moja kufanya kazi. Alikasirika, lakini niliongea ukweli.
Ni vizuri kujiongelelea, ni vizuri kujiongelelea by the way.
Mm. So unaona alikuwa ameanza kunipeleka tu kwa brother yake wapi, mimi ndio ningeumia kitambo, mwaka iishi, miaka 2 iishi, alafu nyumba yangu ni ya wageni.
It is good.
Sasa kama jana na leo nachokanga, unajua watoto nyumba yote wamezunguka kibali, wanamwaga vitu, wanamwaga vitu, wakienda ni wewe tu peke yako, tena hatupelekwe kuzurura, hiyo nilikataa.
Kuna Waarabu wengine hata wale wa Oman na pia kuna wengine wa Saudi. Anaweza kuambia uende kwa brother yake, lakini au mabradha zake wanamlipa ile kazi umefanya.
Wanamlipa wewe umefanya na umeshinda huko. Ai, mimi venye niliendanga tu siku ya kwanza nikarudi nikagonjeka. Nikamwambia tu venye ameniongelesha vibaya, nikamwambia mimi sitawahi kanyaga kwenda na nyinyi, wacha tu mimi nibaki, mimi sipendi kutembea. Na hakuna mtoto mwenye naenda kutunza huko. Sasa mimi huwa nabaki tu, wageni wakikuja wananiachanishia hapo vyombo zote na mahasira, mimi nasema tu wacha nifanye ili nikue kwangu nifanye. Na siku zinasonga, watashutukia tu naenda.
Kabisa. Angel Mary, mambo?
Na mimi mtu hawezi, mtu asikudanganye kuongeza, hapana.
Kuna mtu ako hapa juu anataka kuongea, ni kama pia mimi niko na usingizi. Host, unaweza nikubali niongee kiasi? Flona, unaweza ongea. Nataka kupea
Sawa, sawa Lucky Mum.
Asante Gadi wa Gulf, tuko pamoja. Flona, mambo?
Poa sana.
Ah.
Karibu kwa show.
Asanti sana. Leo nimeshinda kuzunguka kwa hizi live. Nilikuwa natafuta mtu anaweza saidia rafiki yangu. Actually nimeenda kwa live mbili. Moja niliongea.
Watu wa tap screen, show yetu imehang.
Okay, kuna hata
Watu wa tap tap screen.
so nilienda kwa live moja, sitasema ni gani, nikaulizwa details zake. Huyu msichana alikuja inbox yangu akaniambia, alikujanga mbele yangu Gulf, acha nianze hivyo, anaitwa Eliza. Eliza alikuja Gulf 2020.
Flona, hatukusikii.
What is not happening?
Ama mnamsikia? Mami ndio siniko zangu. Mnamsikia?
Sisi tunasikia, tunamsikia.
Hello, hello, hello.
Mi namsikia.
Mnanisikia?
Yeah.
Etu watu wa tap tap screen.
Mi nakusikia.
Okay, Osta anasema amenisikia.
Ebu ndio sasa ndio nimekusikia.
So niko na this friend of mine anaitwa Eliza. Eliza alikuja Gulf 2022 Januari, if I'm not wrong, juu alikuja mbele yangu. So Eliza ni ule mtu mpole. Unaona wale watu wapole, wale watu wapole kabisa. Unajua kuna ule mtu tu hata ukimwambia aje she will accept. Yaani wale watu hawananga ile courage. Tumebarikiwa the same. So this girl came 2022, ako na watoto Kenya, alikuwa ameachia bwanake na kuna vile kulienda akapelekwa kwa sistake. Na mi yeye vile aliniambia jana, I have those chats, si jana, siku ingine nitaangalia juu hata nimekuwa confused because I'm so very stressed. Akaniambia huyo sistake alikuwa anakaa na watoto past last year, na baba huyu bwanake alienda prison, sijui alifanya makosa gani, but kitu nilikuwa najua alikuwa mlevi. Eliza pati hiyo jina najua Eliza juu nilikuwa namuita Eliza wa Kitare, sijui majina zake zingine. Unaona? So ile nyumba ameishi kuteswa ni ile sasa hakuwa na option, lakini ameishi kuteswa. Vile alimaliza contract akawaambia anataka kwenda home.
Umehang tena.
Oh, akina vile nataka
Flona, umehang ama ni mimi ndio nimehang?
Ni wewe Lucky Mum, sisi tunamsikia, mimi namsikia.
mnanisikia watu
Mi pia namsikia.
na hao wengine wananisikia?
Mimi ndio nimehang.
We ndo umehang, tunamsikia.
Host ndiye amehang. Host ndiye amehang.
Kaibona anahang.
Kuna
Mi nimepotea ama Osta na hang.
Tunakusikia.
Host ana hang, host ndiye ana hang.
So mi nitawaelezea ama niende, at least mtabaki mnipe advice ama mtujue vile tutasaidia huyu msichana.
Mm. Umesema baba yao alipelekwa prison.
Baba ya watoto sasa mwenye alikuwa bwanake.
Mm.
So the girl mi alinipigia simu, ile mtu anakuambianga I need help. Si unajua kuna ile mtu anaweza kuambia tu nataka usaidizi, wewe jua vile utanisaidia.
Mm.
So singekuwa na hiyo masaa ya kumuuliza oh, passport, sijui nitumie contract, sijui nitumie picha zako. I didn't have that time.
Mm.
Alikuja himo akanipigia akaniambia vile kunaenda, mtoto wake ni mgonjwa, yeye anataka kwenda home because actually amechoka, anaenda kumaliza miaka 4.
Mm.
She's tired. Nikamuuliza umeongea na wadosi wako? Akaniambia yes, nimeongea na wao lakini hawataki niende, especially huyu mama hataki niende.
Mm.
So mi sikutaka bosi wake ajue niko huku Saudi, nilichat na namba ya Kenya.
Mm.
Tukaongea naye actually, hii namba simu yako iko hapa, nitakutumia conversation yote WhatsApp kama iko WhatsApp.
Mm.
So ule boss wa huyu dem hataki aende na hataki aende.
Oh, Lily, thanks for the rose. Sasa kuna mahali umenifunga hapo kidogo ukasema wewe hukuwa na time ya kumuuliza akupee contract, akupee details. Mi hapo sasa si umenifunga
Kwa nini?
kwa sababu details ndio tunataka,
Huyu dem najua vile aliniambia nataka usaidizi, alienda offline na hata direct kwa haiendi.
na akakupea namba ya boss tu.
Nilimwambia tu hata kama una kitu ingine ni ile tu unaonanga ni kama mtu unaona venye mtu anafanyanga vitu akiwa amejificha haraka haraka hivyo, yani hata unatetemeka na ni hivyo demu ameenda offline.
Mm.
So mimi nikaongea na boss wake, nikamuuliza mbona napigia Eliza simu achukui. That kuna siku simu iliingia ikaingia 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 ikaingia, lakini hakuna mtu wa kupika.
Mm.
Akaniambia nitamwambia unamtafuta. Nikamuuliza si niongee na yeye basi na simu yako. Akakataa.
Mm.
So leo nikapigia Eliza simu, nikampigia haingii, hata nikicall direct haiendi. Nikauliza huyu boss wake, kwani Eliza ako wapi?
Mm.
Akaniambia Eliza hataki kwenda nyumbani. Nikamuuliza Eliza hataki kwenda nyumbani ama wewe ndio hutaki aende nyumbani? Sasa this is the man.
Mm.
Akaniambia Eliza ndo hataki kwenda nyumbani. Okay, definitely unajua Mwarabu hata ukipiga simu wamwambia apatie huyo msichana kama mnaongea Kizungu atamwambia, wanasimamanga hapo wakwambie, wamwambie mwambie hutaki kwenda, si ndivyo wanafanyanga? Mwenye ashaifanya huku anajua.
Mm.
So mi hatujafika hapo, hajai nikubali niongee na Eliza, hata hawezi, lakini simu ya Eliza imeenda off. So leo
Mm.
nikamuuliza Eliza kwa wapi? Akaniambia Eliza hataki kwenda nyumbani. Nikamuuliza Eliza hataki kwenda nyumbani, ushaisikia mama anajua mtoto wake ako mgonjwa serious na anataka kuendelea na kazi? Hata akiwa mama mbaya aje, hakuna mama anaweza sema hataki kwenda nyumbani kuona at least watoto wake more than 3 years. Sasa alianza ni kama jokes. Akaanza kuniambia DP yako inakaa poa, sijui nini. Nikamuuliza are you yourself? Are you drunk or something? Okay, nikaachana na hiyo story. Akaniambia Eliza alipotea 2 days ago. Nikamuuliza mbona amepotea time mwenye tumeanza kusema aende nyumbani? Mbona hakupotea hiyo miaka ingine? Mbona hajapotea last week? Akaniambia alipotea 2 days ago. Nikamwambia it's a lie. Umeniambia tu saa hii. Akamwambia remember you have conversation. Saa hii tu umeniambia Eliza hataki kwenda nyumbani. Alafu kaniambia Eliza amepotea. Alafu akaniambia sasa hata nilienda polisi na nikaripoti. Nikamwambia sawa, it's okay. Akaniambia acha niende nimtafute kwa nyumba, labda ni mimi sikumtafuta poa. Hiyo mtu amekwambia aje surely?
Mbona inakaa kuogopesha?
Hmm?
Mbona inakaa kuogopesha?
Sasa mi hiyo hata mwenyewe mi nakaa nalia juu sasa nashindwa kwani nilifeli huyu msichana the first time, lakini nashindwa hata kama hiyo time aliniambia sikuwa na chance. Yani unajua mtu akikwambia anataka kusaidiwa alafu aende offline alafu hata hashiki simu, hata kama kuna zile details ulikuwa unataka from that girl hautazipata juu sasa lazima muongee ndio upate those details. You see?
Uko na picha ya Eliza?
Mi I have nothing. Huyu msichana hata si eti ni ile mnakuanga close. Ni ile mtu tu anaendanga imo anakumbuka kuna msichana tulikuwa na yeye ofisi, huyu tu ndiye anaweza pigia simu. Unaona?
Yaani picha hauna.
Mi sijui na anakuanga TikTok. Sasa mi hata sijui, sina kitu yake.
Juu sasa kama ungekuwa na picha na uko na namba ya huyo boss, tungeweza kumrushia tu kwa mtandao, watu wenye walisafiri na yeye watupee information zaidi. Sasa una picha, una ndio unaonanga saa zingine watu wanakujanga inbox yangu, unapata mimi kama details zenye zitatusaidia hakuna, huwa na baki kama nimezubaa tu pia mimi. Kama saa hiyo sasa inatisha, like unajua wanaweza mnyang'anya simu wamfanye wafanyie kazi na waende waripoti ati amepotea, ama wamuue tu na waseme amepotea. Unajua ni vitu mingi zinaweza fanyika.
Si ndio hiyo?
Ukiwa na picha ni haraka kumsaidia, ndio nasema wewe kama unaweza mtafuta.
Lakini sasa shinda mimi, unajua sasa hakuna kitu mbaya kama mtu, unajua mtu mwenye yote niko close na yeye, mtu yote mwenye niko close na yeye, marafiki zangu wote niko na picha zao. Unaona kuna wale marafiki close, hata unajuanga TikTok anajiita nani, utaenda TikTok umtafute. Mi huyu hata jina yenye alinipigia nayo imo, mi hata nilikuwa namuuliza ni nani, unaona, akaniambia ni ule Eliza wa Kitale, iko hivi na hivi na hivi.
Sasa lazima utupe info, utupe picha. Ikiwa una kitu yoyote, namba yoyote, utupe namba ya bosi na picha tu. Hiyo ndio inaweza tusaidia kwa pamoja. Bure.
Labda niendaende nitafute tafute picha, nichukue namba yako tu niende nitafute picha.
Wewe tafuta picha hata kama ni TikTok, hata kama ni wapi. Unipee tu, mjaribie.
Hii namba ni yako, iko hapa.
Alafu nataka kuambia kuna watu wana nini? Kuna watu huwa wanaendanga kwa show za watu. Nilikuwa nimesahau. Mtu ako kwa show, unaona vile Flona amekuja hapa kunielezea. Like anaona tu maybe nikiambia like mom tunaweza saidia huyu Eliza. Kuna watu wanaendanga kwa show za watu, sijui wanaendanga kunishtaki huko. Mimi hata sielewi. Wewe tafuta picha Flona, unipe picha na namba ya huyo boss. Utafute huyo msichana, atamtoa tu. The moment unapata
Haki Mungu tu asaidie nipate juu mi saa hii nimelia nikachoka juu sasa mtu kama ameenda off na ni mi tu aliambia, nikaambia beshte yangu mwingine hapo mi hata na panic ile sijawahi.
sasa, wewe una panic, mimi ndivyo ndio na panicingi, huwa napewangwa kesi zingine za kutisha. Mtu anakuambia tu nisaidie next, unasikia amekufa. Hadi sasa unashinda uanzie wapi? Na tena usiwe unaichukulia personal ikuumize zaidi. Unaona? Kwa sababu hii maisha ya itakufanya uhangaike zaidi.
Unajua sasa shida ni
I used to be this like you mwanzo mwanzo. Lakini siku hizi nimeomba tu Mungu anipe hiyo roho ya ujasiri tu, nisikize tu kitu vile iko na nifanye kama nitaweza.
ai,
Juu ukianza kubebana hivyo, hiyo kitu itakuaffect kabisa. You have to accept alikuja kukulilia, umekuja hapa hivi, tutamtafuta kwa pamoja, atapatikana. Hiyo ndio itakuwa furaha yako, lakini akipotea kabisa itakustress zaidi.
Mungu tu asaidie.
So kwa sababu wewe kama uliweza kumuona, kama mliongea na yeye, kama hata kwa hiyo imo yake kama iko na profile, unaweza tutoa
Haina profile. Yaani mi huyu msichana hata afadhali tu angeniambia najitanga nani TikTok.
kama namba yake, utafute WhatsApp uone kama ameweka picha, pia inaweza kutusaidia. So nilikuwa nasema kuna watu wanaendanga kuniripoti kwa ma platforms za watu. Kusema ukweli, mimi nikikujanga kufanya show hapa huwa tunasemanga tu story zetu, tuna share, tuna share, tuna share na mimi nafanya biashara zangu. Mimi sijai kuja hapa niseme oh, fulani anaweza fanya hivi, fulani anaweza fanya hivi. Kuna watu wanaenda kwa show za watu kama mtu ako na shida. Imagine unaenda kwa show, unajua tu huyu mtu afanye story na Gulf, but unaenda unaanza kumwambia oh, niko na hii shida, niko na hii shida, ama kuna mtu amefungiwa kwa nyumba. So unaona tu comment section wanaanza kusema tafuta Lucky Mum, tafuta Lucky Mum. Sijasema niko perfect, but that is what has happened around three times. So they reach out to the Lucky Mom.
Mora, huyu anaitwa Rede Mora. Mi najua Eliza sura, tulikuwa na yeye ofisi.
Alafu mtu
Kuna mtu anauliza unamjua sura? Mi sura namjua. Ni mtu tulikuwa na yeye ofisi moja hiyo time period ya kutravel. Yaani watu tunakuanga na wao. Though mi hatu travel.
so alafu mtu ananipigia live, ako kwa live ananipigia hata kama nimelala, anasema oh, sa wacha niongee Flona kidogo. Alafu mtu anakupigia simu anasema Lucky Mum, kuna kesi hapa, msichana kwa Gulf nimeambiwa ABCD. So tutamsaidia aje? Unaona ni kama anakurekodi amekufanya part of the content. Unaona?
So ukiongea ongea hapo, unaona tu watu wako kwa comment section, huyu hawezi kukusaidia, huyu hawezi kukufanyia bure, huyu hawezi usijui kufanya nini.
Mm.
Aki watu wananichukia, but let me tell you guys, if you have decided like unakuja kutafuta services za Lucky Mum, ukuje na heshima. Niliona tu niko nimeitwa hapo nijoin hiyo show, alafu unaona watu wananiongea vibaya comment section.
Tuli
Mimi sijatuma mtu aende kufanya kazi, but I'm ready to help ule mtu mwenye anataka kusaidika. Ikiwa mtu ako na shida tu na anasema like mom please nisaidie, tafadhali we can try tumsaidie pamoja kwa pamoja. Lakini nikiona watu wananisengenya kwa comment section, alafu baadaye unaona wamepeana hizo picha wanaanza kusupply, alafu tena mnakuja kwangu, sitawafanyia because mnapenda kudharau watu. Wale watu wanajijua. If ukini approach, ukikuja kwa ofisi yangu, that means utafollow the right procedure. Kama ni picha nimekuomba, kama ni namba ya boss, kama ni contract, utanipatia kila kitu, ndio nianze kufanyana na nini na kazi, nifanze kufanya kazi. So mtu asipeane namba yangu ati nianze kupigiwa kutoka kwa show fulani. I don't operate like that. Ikiwa uko na namba yangu, pia mwenye ako na shida akuje kwa inbox yangu aongee na mimi, the better. Mwaremerea, thank you. Nimekuona. Thank you for the roses. Ni vizuri yani tuombeane mema. Wakati mtu ako na shida tuamue tu tunamsaidia. Like right now kuna kesi nilipokea kwa desk yangu, msichana mwingine mtoto wake amekufa na ameenda amefungiwa kwa ofisi private. Unaona, amefungiwa kwa ofisi private, si ofisi yake, na anaambiwa ni drama, na ni mtoto wake amekufa, amekufa ako mochari. I'll start with that case tomorrow by the way. Kama mko hapa nimewaambia tu nitaanzana na hiyo kesi. Huyo msichana nilikuwa namuangalia mpaka namuhurumia. Imagine your own child amekufa but unaambiwa ni drama.
Kai, si ni kama huyu sasa
Uniambie hao watu hawana utu, hawana utu ndani.
unaona huyu mtoto wake amegonjeka, nasikia amelazwa hospitali. Mi venye aliniambia, aliambiwa haezi enda, sijui nani amehang. Mimi nimehang ama ni host?
Ah,
Ni host ndo amehang.
amnisikii?
Ulikuwa umehang.
Yeah. Mi nimemaliza tu, lakini nawaambia kuna mwenzetu mtoto wake ameaga na bosi wake amekataa asiende nyumbani, wamemfungia kwa ofisi, wanamtesa huko ati ni drama. So tukuwe very careful na tupendane, tupendaneni, we need one another.
Wenye wanauliza hapa comment section, tulikuwa tumetravel na agency ilikuwa inajiita Demavic, but sahii we can't blame the agency. Ujue amemaliza miaka anaelekea 4 years, kwa hivyo contract iliisha.
Yeah, sijui ni mimi ndio nimehang but sioni. I'm going to end the show. I think mi nimehang. But guys, thank you so much for tuning in. Tuonane kesho. Flona, nitafute WhatsApp unipe details za Eliza.
Mm. Okay.
Tuone kama tutamsaidia. Thank you. Nitafute WhatsApp namba yangu iko kwa screen.